Chini ya miguu yako tunanyenyekea, tunasema ni asante. Mfalme, kuwa pamoja nasi tangia asubuhi hadi sasa. Ibada hii tunapoienda tunaikabidhi kwako Yesu. Unapoianza, anza pamoja nasi. Kila kipindi onekana Bwana, vipindi vyote mikononi mwako. Tunashuka chini Baba ili uinuliwe. Yesu, naomba kuonekane mahali hapa. Tunavua vyote Bwana vilivyo vyetu, tunatoa madhaifu na mapungufu yetu Bwana, ili Bwana tunakuja kwako utakase. Yesu, tunapoleta ibada yako Bwana iwe manukato mbele zako. Tunalibariki jina lako, tunakuinua. Yesu, chukua tu nafasi ya kwanza, tunazimisha kila ufalme wa giza, nguvu zote Bwana za kutuma kujituma ambazo sio zako zitoweke mahali hapa Bwana, na utawala wako uonekane mahali hapa. Asante maana wewe ni Mungu unatawala. Asante maana wewe ni Mungu unaweza. Asante maana hakuna mwingine aliye kama wewe. Yesu, shuka na jeshi lako na Bwana uabudu pamoja nasi. Tutakapofika tamati, tuona wema wako Bwana. Heshima, nguvu na utukufu utakurudishia mbinguni. Libarikiwe milele jina lako. Tuongoze sawasawa na mapenzi yako Mfalme. Asante maana ni Mungu naenda kutenda makuu. Kwa jina kuu takatifu la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Asante Yesu. Lete fikra zako mahali hapa, zitoe nyumbani, zitoe kazini, toa kila mahali. Tafakari wema wa Mungu, tafakari uzuri wa Bwana, tafakari ukuu wake, na anza tu kumshukuru Bwana. Mshukuru Bwana kwa siku ya leo, mshukuru Bwana kwa yale ametenda maishani mwako. Mwambie Bwana ni asante. Katika neno lake Zaburi mlango wa 104 na 3 anasema kwamba tuingie malangoni kwake kwa kushukuru. Hivyo mshukuru Bwana, tumwambie na asante, maana amekuwezesha kuiona siku ya leo, amekutenda mema. Najua si kwamba tuwema zaidi ya wengine, lakini imegharimu mkono wake. Hivyo Bwana tunasema ni asante. Asante kwa siku mpya, asante kwa Jumapili mpya. Umetulinda Bwana kama kanisa, umelinda familia zetu, umelinda watoto wetu, umelinda wazazi wetu, umelinda ndugu zetu, umelinda nchi ya Kenya, umelinda Bwana hata security zote. Tuna kila sababu ya kusema ni asante Bwana. Najua kuna nchi zingine Bwana Baba zina inkaa mambo makubwa ambayo hawana amani, lakini hata kwa ajili ya amani ndani ya nchi yetu Bwana tunasema ni asante. Tunakushukuru maana pia Bwana umetuamsha vizuri tuje mbele zako kuliinua na kulihimidi jina lako. Si hatuna cha kusema, hatuna la kusema mbele zako, bali ni kushukuru tu Bwana, kushukuru kutoka ndani ya mioyo yetu. Libarikiwe jina lako Bwana kwa ukuu wako, kwa nguvu zako, kwa neema yako, kwa uweza wako, kwa ushindi wako, kwa kuwa Mungu mwaminifu na kwa kuwa wa faida kwetu, kwa kuwa mtetezi, kuwa tegemeo. Tumeingia Bwana ndani ya malango haya kwa kushukuru, maana unasema tukushukuru kwa kila jambo, na tunapoingia malangoni kwako tukushukuru. Asante Bwana, asante kwa dakika hii, asante kwa siku ya leo, asante kwa ibada hii, asante kwa vijana, asante kwa wamama, asante kwa wazee, asante kwa watoto, asante kwa mtumishi wako, asante kwa viongozi, hata watumishi wako wote Bwana, asante kwa waume zetu, asante Bwana kwa yote umetenda Bwana. Oh, tuseme nini mbele zako, bali tunakushukuru Bwana. Hatuna la kusema, ni kushukuru tu kwa siku ya leo, ni kushukuru kwa ukuu wako, ni kushukuru kwa wema wako, kwa ukubwa wako. Oh, tuseme nini mbele zako Jehova? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana wangu? Bali ninashukuru. Niseme nini mbele zako? Bali Una kila sababu ya kumwambia anastahili kuabudiwa, maana yeye ni Mungu anatawala, ni Mungu anaweza, ni Mungu anatenda, anapenda kutenda lile alitendalo kwa wakati. Jehova wastahili kuabudiwa. Asubuhi ya leo Bwana, tunashuka miguuni kwako, tunanyenyekea mbele ya kiti chako cha enzi, tunaungana na malaika, tunaungana na makerubi, tunaungana na maserafi, tunaungana na wazee wanne, tunaungana na wazee 24 na wale wanne wenye uhai. Tazama, wanasema katika kiti chako cha enzi Bwana, oh, utukufu wako umeujaza. Hivyo Bwana, tazama, oh, maserafi na makerubi wanaposema mtakatifu ni wewe, wale wanne wanaposema mtakatifu ni wewe, wengine wanainama Bwana wakisema hosana juu mbinguni, wanasema mtakatifu ni wewe, wanasema unastahili kuinamiwa. Nasi tunaungana na jeshi la mbinguni, tunaungana na watakatifu wote, tunaungana Bwana na wale walio mbinguni wanaoinama, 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 wanaosema wastahili, wastahili. Nasi Bwana tunasema unastahili kuabudiwa, unastahili kutukuzwa, wastahili kupewa sifa, wastahili hakuna kama muumbaji wetu mwenye enzi, unayetawala milele, unaishi milele, hakuna atakayekuja, hakuna Bwana mwingine, ni wewe tu uliyekuweko, uliyeko, atakayekuja. Nani wa kulinganishwa na wewe? Hakuna Mungu mwingine. Uliumba vyote kwa uwezo wako, ukaumba Bwana milima, nchi Bwana, bahari, mito mikubwa, milima mikubwa na midogo, ukaumba valleys Bwana, ukaumba wanyama wa kutembea, wa kupepea, walio baharini Bwana, wanaopaa juu mbinguni, ukaumba miti, ukaumba kila kitu Bwana. Mwisho ukaumba na mwanadamu, ukasema tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu Bwana, ili akuabudu, akupe ibada. Na sisi kwa leo tumekuja kwako kukupa ibada, ibada ya maabudu, ibada ya maabudu. Wacha ikubalike. Tunasema wewe ni Mungu, wewe ni mtakatifu, wewe unatawala, wewe unaweza, wewe tegemeo, wewe Mungu mkuu, Jehova Jireh, Jehova Shaddai, Jehova Shammah, Jehova Adonai, Jehova, majina yote mazuri ni yako. Mungu mtetezi, Mungu mwenye nguvu, Mungu tegemeo, Mungu Jehova El Shaddai. Oh, nani kama wewe? Shama ni wewe tu, ponyaji wetu ni wewe, wenye kutugamia ni wewe, wenye kutuongoza ni wewe, jiwe kuu la pembeni ni wewe, mfalme wa wafalme, mwenye enzi. Oh, nani kama wewe Bwana? Milima inatetemeka mbele zako, milima Bwana inatetemeka, wafalme wa dunia wanatetemeka, vyote vinatetemeka Bwana. Sisi ni nani mbele zako? Sisi ni nani mbele zako? Sisi ni nani mbele zako Bwana? Tusikupe ibada inayopendeza Bwana. Oh, mwenye enzi ni wewe Bwana, na itawala ni wewe Bwana. Heshima ni zako Muumbaji, utukufu ni wako Bwana, vyote ni vyako Bwana, hata sisi ni wako Bwana, watoto ni wako Bwana, mashamba uliotupa ni yako, wazazi uliotupa ni wako, kila kitu ni chako Bwana, hatuna chetu tumetengeneza. Tunasema mfalme wa wafalme ni wewe, mwenye nguvu ni wewe, tuliza bahari ni wewe. Tazama wakati ule Bwana alipotembea na wanafunzi wako Jehova, wakati wako na misukosuko, wakaona Bwana wameangamia. Yesu, tazama wakati Israeli Yehova walikuita na waliposimama, ulituliza kila mawimbi, ukatuliza na dhoruba, ukatuliza kila kitu Bwana. Bahari ilikutii Bwana, mawimbi yalikutii na kila kitu kilikutii. Wakati Musa akivuka Bwana, wakati anavuka Bwana mto ule Bwana, oh Resi Jehova alikuona Bwana wakati wanasonga wamefika mwisho, ndio Bwana ulianza nao, ulianza pamoja nao. Yesu ulipopasua bahari ile ya Shamu Jehova, watu wakavuka, wakaona mkono wako. Najua uko hapa siku ya leo, uko tayari kupasua Bwana miamba na misukosuko, uko tayari kupasua yale maji ambayo yameshinda watu wako. Pasua siku ya leo Bwana, pasua kila miamba, pasua Yesu, pasua mioyo yetu, pasua kila kitu. Ingia Bwana, Yerusalemu ulipopata Bwana, wamebadilisha nyumba ya baba yako imekuwa Bwana nyumba Jehova ya biashara. Tazama Bwana, ukaingiwa na hasira, ukaenda Bwana ukapindua meza zote, ukapindua kila vipindi, ukapindua kila biashara, ukasema ya kwamba nyumba ya baba yako itakuwa ya maombi, oh, wala sio pango la wanyang'anyi. Tazama asubuhi ya leo, wacha nyumba hii iwe ya maombi, iwe ya maombi, iwe ya maombi. Nasema iwe ya maombi, iwe ya kulibariki na kuliinua jina lako na kusema mtakatifu ni wewe. Tuliza Bwana miamba dhoruba, Baba, tazama miamba ya maradhi, magonjwa, chochote kinasumbua watu wako, kinyamazishwe, kinyamazishwe, kinyamazishwe kwa jina la Yesu. Right now, Father, I take the opportunity to destroy all the works of the devil, every demonic force in this house, in the name of Jesus. I nullify every power of darkness in the mighty name of Jesus. Wacha nyumba hii Bwana iwe nyumba ya kulibariki, kuliinua na kulihimidi jina lako na kukuabudu mfalme wa falme, kusema ni wewe Adonai, ni wewe mtuliza bahari, tuliza kila mawimbi, tuliza Bwana mawimbi ambayo Bwana amepata watu wako, mawimbi yanayogonga vichwa vya watu wakose kukuabudu, yatulize Bwana kwa wana CRS, tuliza kwa familia zetu, tuliza Jehova. Yesu uliposema nyumba ya baba yako itakuwa ya sala, asubuhi ya leo Baba, nasi wacha hekalu zetu, mili hii ukasema mili yetu Bwana lazima ni hekalu lako Bwana. Ukasema katika Romans 12 verse 1 that we should offer our bodies as a living sacrifice, holy and acceptable, O Lord, unto you. That's a good service that pleases you, Lord. We come unto your Father to offer our bodies as a living sacrifice, holy. Let our bodies be holy and acceptable unto you. Let our hearts be holy and acceptable unto you. Before you, our mighty, we glorify your mighty name. We worship you. We bless you. We thank you. We exalt your mighty name high and high. O King of glory, you are worthy. You are able. There is none like you. Nani kama wewe Bwana? Peke yako unastahili tu. Wastahili kuinamiwa Jehova. Unastahili kuabudiwa. Wastahili ewe Bwana. Wastahili kuabudiwa. Wastahili Bwana wa mabwana. Mfalme mwenye nguvu, wastahili tu Bwana. Nani kama wewe Bwana? Oh, tunaomba uwepo wako Bwana. Tunavua mavazi yetu, tunavua vyote Bwana. Tunaomba uwepo wako tembee nasi sasa. Tunaomba uwepo wako tembee nasi Jehova. Tunaomba nguvu zako tembee nasi Bwana. Tunaomba uweza wako tembee nasi kuanzia sasa Bwana. Oh, takasa na utembee nasi, takasa Bwana. Tutakasa na utembee nasi, takasa kanisa na utembee nalo Jehova. Wewe unatosha. Wacha iwe maombi Bwana, na iwe maombi, iwe maombi mbele zako Bwana, iwe ibada tu ya kukutukuza wewe, isiwe ibada ya request, iwe ibada tu ya kukupa utukufu na heshima, maana wewe ni Mungu mkuu, wewe ni mtakatifu, hakuna aliye kama wewe Bwana, hakuna anayetosha kupiga. Na iwe, na iwe, na iwe maombi kwako, na iwe, na iwe, na iwe, oh, iwe maombi kwako. Oh, omba iwe tu maombi kwa Bwana, ombi ya kumtukuza.
Maombi ya kuliinua, kulibariki jina lako, kukutukuza Mungu unayetawala, kukuabudu mfalme wa falme. Ukasema ya kwamba katika kitabu ile Jehova, oh ya Psalm Proverbs 57 ya kwamba Bwana, moyo ule uliopondeka mbele zako ndio moyo unaopenda, ni moyo ambao hautaudharau Bwana. Hivyo tumepondeka mbele zako, tumenyenyekea, tumeshuka. Oh, tunakubariki Mfalme, tunakupa ibada hii, ibada ya maabudu. Tunasema unastahili, iwe maombi tu, iwe maombi kwako, iwe maombi kwako, isiwe maombi kwa ibilisi, isiwe maombi kwa wafadhili, isiwe maombi kwa taifa, isiwe maombi kwa wakubwa, isiwe maombi kwa viongozi wa serikali, isiwe maombi kwa wanaotufadhili. Oh, Mfalme wa falme, iwe maombi kwako, iwe tu maombi kwako Bwana. Mioyo yetu twaleta kwako Bwana, mioyo yetu Baba tunaimwaga kwako. Naiwe, naiwe, naiwe maombi kwako, naiwe, naiwe, naiwe maombi, iwe maombi, iwe, naiwe, iwe maombi, iwe maombi kwako Yesu, iwe maombi kwako. Mtetezi wa wanyonge ni wewe Bwana, Baba wa mayatima ni wewe. Tunaleta wajane, mayatima wote, wajane wote Bwana, waliofungwa kusingiziwa, wasiokuwa na mahali kula wakakulala. Wewe Mfalme, tazama neno hilo ulipoliandika lilikuwa ni kweli Jehova. Tunasomesha wote wote wanaohitaji msaada wako kwamba wakumbuke, wakumbuke Bwana. Ukiwa katika kiti chako cha enzi, kumbuka wajane, kumbuka mayatima, kumbuka wasiojiweza, kumbuka wagonjwa Bwana. Kunao wako hospitalini, kunao wako kwa manyumba, kunao wanalia, kunao wanaugua. Wengine Bwana hawana fedha za kujitibu, wengine Bwana hawana tumaini, wengine wamekosa Bwana, wengine wote pia ni wagonjwa. Watembelee tu Bwana, watembelee kokote waliko, watembelee Bwana walio kwa manyumba, walio hospitalini, walio Bwana kwa sehemu ambao haziwezi, wakumbuke, wakumbuke Bwana, wakumbuke Mfalme, kumbuka jeshi lako, kumbuka Yehova, wewe ndio mfariji, una uwezo Bwana. Wengine wameachwa, wengine wamepungukiwa. Naomba tu Bwana, kutana na Jehova, usiwapite, usiwapite, wakumbuke Masia, wakumbuke Jehova, wakumbuke mwenye uwezo, wakumbuke jemedari. Wale wote ambao ni wana CRS pia wamegusika Bwana, wanaumia Bwana, wanapitia challenges, omba tu wakumbuke Bwana, kwa utukufu wa jina lako. Oh, nani kama we Bwana? Hakuna aliye kama we Jehova. Tunakupenda, tunakuinua, tunakubariki, tunakuabudu. Wastahili tu Bwana. Kumbuka hata Bwana nchi yetu ya Kenya, kumbuka viongozi walio mashinani hadi walio juu. Yesu, tunaomba neema yako iwaguse tu peke yako. Wale wote wanaosafiri wakumbuke Bwana. Tazama watumishi wako wakumbuke, akataka mtumishi wako mahali alipo, ya kwamba Bwana damu yako na uwezo wako itawafunika na kuwakumbatia na kuwanenea mema popote walipo, kwa utukufu wa jina lako. Nani kama we Bwana? Hakuna kama we Bwana. Tunakuabudu, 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 mwenye enzi. Twainama mbele zako, kuleta heshima zetu kwako. Oh, tunakuabudu mwenye, twakuabudu, abudu, Siku ulimwacha Musa akiwa peke yake Bwana, alipokuwa na kundi lako. Nasi Bwana, tembea nasi kwa masifa, tembea nasi kwa kila kipindi, tembea nasi kwa shughuli zetu zote, tembea nasi Mfalme, kwa maana ni wewe unastahili, wewe unatosha, wewe unatawala milele. Tunalibariki jina lako na kuliabudu, maana hakuna kama wewe. Yesu. Asante Mfalme wa Falme, asante mwenye enzi, asante mwenye nguvu, asante uliyetawala, asante Roho wa Bwana, asante kwa utembezi, asante Bwana kwa kuabudu pamoja nasi. Naomba maabudu yetu Bwana, tunajua yamekubalika mbele zako, wacha ukatende yote sawasawa na mapenzi yako. Asante Mfalme kwa kuwa umesikia na utatenda kila jambo sawasawa na utukufu wa jina lako. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu tumeabudu, na sote tuseme, sote tuseme, sote tuseme haleluya. Amen. Wangapi wamebarikiwa kufika hapa?
Amen.
Amen. Tuko sawa? Wangapi wako tayari kumsifu Bwana? Amen. Haleluya. Naomba upige makofi unapokaribisha mwimbaji wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Salimia jirani yako, tumwambie karibu katika sifa. Ikiwezekana unaweza mpatia high five, kamhagi, mwambie you are very smart. Mwambie unapendeza. Maandiko matakatifu yanasema kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Kila mwenye pumzi afanye nini?
Amsifu Bwana.
Kila mwenye pumzi afanye nini?
Amsifu Bwana.
Kwa hiyo si kama punishment, hiyo ni kwa neema tu Mungu ametupa, tunaifanya kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Amen. So ningependa kama unamwimbia Bwana, mwimbie na ukiwa na sura ya tabasamu, kwa sababu uko mzima na maandiko yake anasema kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Amen. Piga tu makofi yako tunapoenda Moyo wangu sifu Bwana, sifu Bwana, siku zote. Haleluya, haleluya. Imba, imba,
Jumla